Afadhali nimekuona ya mama.
Vipi?
Hivi wewe mama, unashindwaje kumfunga kile kitoto chako kama mbuzi kitulie nyumbani kwako?
Amefanya nini?
Tulia. Kaa chini. Tena unisikilize kwa umakini mkubwa. Umeiona hii sura? Hii sura umeiona? Nikiangalia mboga tu inachacha. Alafu sijala nyama za watoto kama wale miaka hiyo.
Nyama tena?
Sasa basi nikimkamata. Yaani nikimkamata nambanika. Tembea.
Pita pita kwake kunanipa wazimu, kila mara akipita kuelekea dukani. Umbo lake la Kijapani na sura yake kweli yanichengua. Nitamtuma mshenga kaulize wazazi wake. Nimempenda msichana akikubali tufunge ndoa. Nitamtuma mshenga kaulize wazazi wake. Nimempenda msichana akikubali tufunge ndoa. Kupita pita kwake kunanipa wazimu, kila mara akipita kuelekea dukani.
Baba huyo. Huyo. Tamu. We Tamu.
Naam mama.
Njoo. We uko wapi wewe?
Nakuja mama.
Unakuja unatembea kama mtoto wa kike, jikaze basi wewe. Ah. Sasa unachungulia chungulia bwana kama mtoto wa kike, hebu wahi huku.
Mama, roho haina spare mamangu.
Wewe unamuona mamako anakuja anakimbia, wewe nawe unakimbia. Sasa wewe mtoto wa kiume gani?
Lazima niwe na wasiwasi mama, kwa sababu ujio wako umenitisha. Eh? Haya, nieleze kimekusibu kipi mamangu?
Mwanangu, nilikotoka huko nimekutana na Mashaka.
Mashaka?
Eh. Mtaa umeharibika, kanipe maji ninywe.
Mashaka? Mashaka nani huyo?
Sio Mashaka mtu unamjua wewe, kanipe maji ninywe haraka. Presha yangu inapanda mimi, unanijuaga vizuri. Wai kanipe maji. Bwana inuka wewe, kanipe maji ninywe.
Tatizo lako mama, unapenda sana kufumba fumba mambo.
Wewe
sema mama, mimi mwanao, niambie ukweli.
Kanipe maji ninywe. Si unajuaga mimi nikishakuaga hivi presha yangu inapanda. Wai haraka.
Sawa mama, sawa.
Sio nauliza uliza maswali kama kituo cha polisi bwana.
Basi mama, yameisha, nakuletea mama.
Changamka huko.
Nikuletee kikombe kidogo au kikubwa?
Walimwengu wanifuruge na unifuruge nini sasa?
Nikuletee kikombe kidogo au kikubwa mama?
Wewe mbwa wewe, nimekwambia niletee maji, sihitaji maswali.
Basi yameisha mama, nakuletea.
Ukiwa unarudi nyumbani unajisikia raha. Unajisikia raha kwa sababu nyumbani pia ni kuzuri, unanielewa? Nakuelewa vizuri mzee. Na ndio maana kuna waimbaji wale wa Injili waliimba nyimbo naikumbuka. Wewe unajua kuimba? Wanaimbaje? Usio unabisha bwana. Wewe unajua wanavyoimba wewe. Kwetu pazuri nimeshapakumbuka, ninayo hamu ya kwenda kwa Maliza, maliza sasa.
Niachie nikuonyeshe.
Wewe maliza. Maliza. Sio unajua kunini, unionyeshe unionyeshe nini wakati haumalizi kitu.
Twende, nikuonyeshe.
Maliza ngoma.
Mina boko wewe.
Weka kitu tuone.
Mina boko la huko.
Weka tuone.
Ngoja.
Nini?
Kwa baba na mama.
Wewe hujui, wewe hujui.
Sasa wewe. Najibua.
Wewe hujui kuimba, na ndio maana ungekuwa unajua kuimba muda huu ungeshaimba.
Wewe unaimba boko. Wewe unaimba boko.
Kubishana tu kuimba hujui.
Okay, sawa. Ngoja niimbe.
Hii dunia imejaa visa, kama unabisha unasikia hapo, nenda hospitali ukaone.
Ndauka.
Sasa wewe,
Ume. Tulia, tulia.
lakini kwetu hakunaga makaburi, umeona, wala kuna vyandarua wala kuna malaria.
Unasema
Unaisikia wewe hujui nini?
ngoja kwanza. Nyumbani kwa baba kuna makao.
Wewe umesahau ujue,
Twende bwana, twende.
dunia imejaa visa.
Sasa kwanza.
Kama una shida twende nyumbani.
Huku.
Wewe
Nyumbani huku bwana. Mbona
sasa ukifika, mimi naondoka. Ukifika mwambie shemeji hivi, unanielewa? Mwambie kule mlikopanga kukutana na Sunya usikose kwenda, amenituma bwana.
sawa. Ndio. Bwana. Kesho bwana, kesho.
Mungu akipenda bwana, usimsahau Mungu, sawa?
Ngoja mimi nikalale bwana. Sawa sawa. Hamna shida, usijali.
Ukilala huo unaniota mimi, unanielewa wewe?
Usijali, usijali. Nyumbani kwetu.
Baba. Njoo baba, nina shida nao. Njoo babangu tuongee.
Nani?
Habari yako? Salama vipi hapa? Sawa.
Vipi?
Ya kwangu mimi kuhusu mjukuu wangu Kibenteni. Yule mtoto baba ananisumbua. Tena ananivuruga sana. Nyumbani ukimuona hivi ni mtu wa kawaida sana. Ila mtaani Kibenteni amekuwa tatizo mtaani.
Amefanya nini?
Sielewi maana juzi mimi nimefikia hatua hadi nashikiwa panga, nimepigwa babangu humo mabapa, yani nimeburuzwa na huyo mtu. Ila kila nikimuuliza sababu ya Kibenteni nini asemi. Kwa hiyo kiufupi sina raha, sina amani katika maisha yangu kwa sababu ya Kibenteni. Nimekuja kwako kama mzazi wangu ili unishauri tufanyeje kuhusu.
Sasa wewe umechukua maamuzi gani baada ya huyo kukwambia hivyo? Kwa sababu yule ni binadamu. Mpaka afikie kukwambia kwamba yeye atambanika.
Mimi baba,
Mimi nachojua kumbanika, anabanikwa ili ni nyama watu wanakula. Sasa yule binadamu abanikwe. Wewe umechukua maamuzi gani?
mimi sijachukua maamuzi ya aina yoyote kama unavyojua wale wako wawili. Nimejaribu kumshirikisha kakake lakini kakake ndio hivyo. Si ndio hivyo kashaanza kutumia mambo yao ya bangi. Sijajua nitachukua maamuzi gani, ndio maana nikaamua kuja kwako wewe kama baba. Maana mimi peke yangu siwezi nikafanya jambo, unajua watoto wenyewe wale hawana baba. Kaka mtu naye ndio hivyo, sijui ndio kashaingia kwenye makundi ovyo ovyo, sielewi. Kwa hiyo nimekimbilia kwako wewe babangu, uje unisaidie.
Sawa, sasa cha umuhimu kwangu mimi ninachokiona, ulishakwenda kwenye vyombo vya sheria?
Ndio. Hapana baba.
Hujaenda. Kwa sababu yule ni binadamu. Na kama ni binadamu linaweza likamtokea lolote. Sasa kama litamtokea lolote au linakutokea wewe bila serikali kufahamu, itakuwa hatujengi kitu chochote. Sasa mimi cha umuhimu nacho, wewe ukitoka hapa moja kwa moja kwa kituoni, ukishatoka moja kwa moja kituoni, ukatoa ripoti. Ukishatoa ripoti tayari kwa sababu lolote litalokutokea wewe, litalomtokea Kibenteni, maana yake tayari tuna uhakika wa kwamba serikali inatambua.
Sawa baba, mimi nashukuru kwa ushauri. Sawa, mimi naenda.
Haya,
Haya baba.
hawa watoto hao, yaani vizazi vya sasa hivi vyote ni hivyo hivyo, lakini huu wengine ni uzembe wa wazazi.
Ana.
Abe mume wangu.
Vipi?
Safi.
Ah, naona shughuli shughulika.
Eh.
Ah, sasa mimi naelekea shamba mara moja. Kuna kijimzigo na kijiandaa ila nije kusogeza hapo nani sokoni ila tupate hata 200 300.
Sawa mume wangu, vipi ile safari uliyosema usiku?
Ah, kuhusu ile safari ile kama nilivyokuambia jana usiku. Ndio maana nataka niende huko niwahi kurudi ila nielekee kwenye safari ile.
Sawa, mimi nipo.
Hamna shida mke wangu.
Ah.
Vipi kala huyo?
Ameshakula.
Ameshakula kweli?
Tayari ameshakula.
Ah, maana wewe unakuwa na utarazi sana mtoto.
Amna, ameshakula mume wangu.
Ah, nashukuru.
Haya.
Kana vizuri mwanangu.
Hata usijali.
Haya.
Tayari umeshafika kuelekea kwenye mihangaiko yangu. Sasa kamata hii. Tutaonana baadaye. Nini?
Hela ndogo haitoshi.
Hiyo hela una ndogo hiyo?
Mume wangu, kila siku hii haitoshi. Mume wangu, sasa nitanunua nini hapa?
Hey.
Ni kubwa ni kweli, lakini haitoshi kwa matumizi ya hapa nyumbani.
Hiyo pesa bwana inakutosha. Unaona vizuri? Pesa hiyo ni nyingi sana. Sio hela ndogo hiyo unajua.
Mume wangu, hii haitoshi kwa mahitaji ya hapa.
Kwa lipi?
Ujue mahitaji?
Ha, kuna wenzio wengine hawaioni hiyo hela hiyo.
Haitoshi lakini kwa matumizi ya hapa.
We kuna wenzio hiyo hela waipati. Umeona vizuri? Kuna wenzio wengine hiyo fedha waipati. Wewe unaiona hela ndogo hiyo? Ha. Mimi naondoka.
Yaani mume wangu, sijui una matatizo gani wewe?
We? Umenisahau. Hey, hey. Mimi ndo naondoka hiyo.
Hii pesa mimi sina nunulia nini? Yaani mimi mume wangu sijui ana matatizo gani?
Wengine bwana.
Yaani katika maisha haya simshauri rafiki yangu aingie kwenye ndoa. Kama hali yenyewe ndio hii. Ah, ndio nianze kutafutaga hayo mambo.
Mwanangu.
Abe.
Ah, mimi ndo naondoka leo. Sasa nakwambia.
Kula.
Nikirudi nitakula usijali.
Sawa, haina shida.
Eh.
Ila ukirudi huko usirudi unayumba yumba kama siku zote.
Hamna shida mimi leo yaani mambo hayo tena mke wangu hata kidogo.
Sawa, haina shida.
Baadaye basi nachelewa bana.
Haya, poa.
Haya.
Upo. Asante. Asante sasa hizi.
Nzuri tu, karibu.
Asante, vipi?
Safi.
Nimekupitia shoga yangu muda kwenye kikundi.
Ni kweli muda, lakini siwezi kwenda maana sipo sawa katika tumbo langu. Ila naomba ukaniombea tu.
Unauma?
Hamna, siumwi, ni tumbo tu. Ila utaenda kuniombea.
Shoga yangu si uniambie kama hela una nikakutolee. Hela ushaagizia.
Hapana, nikienda wiki ijayo nitaenda kukuwakilisha. Ila utaenda kuniombea tu ruhusa.
Haya, mimi naenda.
Haya mwaya, usisahau basi.
Nitakuombea ila mikasi yako shoga yangu.
Hamna, wiki ijayo nitalipa, hata usijali.
Haya, poa.
Haya, poa.
We mzee, nipatie moja niondoke nyingine.
Nipe pesa kwanza.
Sasa nitakupaje pesa wakati pesa nimeshakupa hiyo? Nipe hela bwana hiyo. Wewe vipi?
Hebu kwanza tulia.
Nini?
Ngoja.
Unasemaje?
Ngoja kwanza.
Eh?
Pombe zipo hapa lakini kwanza hela.
Ah, pesa nitakuletea kesho.
Hapana bwana.
Mimi nimekula pombe nyingi, yani pombe moja kunikopesha unaona nyingi.
Hapo sikiliza kwanza.
Eh?
Kwa sababu hapa mimi niko kibiashara. Na wewe hapo ulipo.
Mimi mteja wako wewe.
Hapana, hapana, hapana. Hapana.
Kwa hiyo umenikalia.
Wewe hapo ulipo imetosha.
Hii haiwezi kanitosha mimi.
Hapo imetosha.
Niongezee bwana moja tu, moja.
Eh bwana, wewe unajua wewe mkorofi.
Eh?
Wewe mkorofi.
Ah, huyu ni moja tu.
Hebu nenda bwana.
Ah, kwa umenikazia.
Nenda bwana. Mimi sifanyi kazi hiyo.
Mzee Masharubu umenikazia.
Yaani sifanyi kabisa kazi hiyo.
Baridi hamna shida, inatosha hii. Tumpe upendo. Maisha mema ya furaha, Mungu onyeshe njia. Nipo salama, mimi sina neno. Taitwa mama, mtoto umpe upendo. Nipo salama, utaitwa mama, mtoto umpe upendo. We mjinga mjinga. We nini unanitia aibu kilabuni unalewa we?
Wewe, niache.
We nini unakunywa unashindwa kupata stamina unalala?
Niache wewe.
Inuka bwana tuendelee. We vipi? Hebu inuka bwana, unanidhalilisha ujue. We.
Wapi bwana unanipeleka bwana?
Wimbo umeuelewa, umeusikia?
Hebu achana na mimi.
Utanichumu wewe.
Niache.
We mjinga.
Wewe unanijua mimi? Unanijua?
Wewe nimekuelewesha kwa hela zangu.
Wewe hebu niache.
Ngaya buku wewe. We mpuzi.
Hakuna kitu kama hicho. Hakuna.
Hela yangu mimi ndo nakutia jeuri unalewa hapo unanitambia.
Hebu twende. Twende bwana.
Mpuzi nini wewe?
Sawa, sawa.
Ngala buku wewe.
Tutaoneshana.
Wewe nitakuonesha ujue.
Twende. Shida nini baba?
Nitakuonesha.
Nini shida?
Eh?
Nini?
Hela yangu ndio umelewa wewe. Hapo ya kiburi.
Hakuna.
We mpuzi.
Wewe. Hela ya kwangu mwenyewe nimelewa.
Una wazimu.
Hela ya kwangu mwenyewe.
Eh? Wewe una wazimu. Yangu mimi ndio umelewa hapo ya kiburi. Hebu twende wewe. Wewe vipi bwana, twende.
Hakuna kitu kama hicho.
Ala, bosi yetewe ndo wazimu.
Hakuna. Hebu niache.
Na ndio maana sijakupa pombe.
Wewe niache, unanijua?
Eh?
Unanijua?
Uona wewe acha pombe, acha pombe, pombe acha.
Hebu kwanza, hebu kwanza. Hebu achia. Achia ngonyesha, achia kwanza.
Karibu nikupe kiti nikueleze mama.
Umo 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 umo.
Na mimi ndio nilipoanza kulia.
Eh?
Wewe kushindwa kuongea.
Eh?
Kweli nikaumia. Iwe mtoto analia. Bora wake akamuacha.
Umo umo.
Wewe.
Umo umo.
Unanichanganya.
Haya twende bwana.
Bwana wake wewe. Kaka mtupa.
Mama, mimi nakwambia ukiwa wewe haupo, huyu mtoto sijui kama ataniheshimu mimi.
Ehe, kwanza nimekumbuka. Kuna kitu nitaka niongee shamba kule ila nimejisahau.
Na wewe mama kwa kusahau. Yaani sasa hivi umekuwa msahaulifu.
Umri baba. Kibenteni.
Umeanza.
Nimeanza nini sasa? Kwanza nisikilize ninachotaka kukwambia ushakijua.
Mama anataka kuzungumza nao unamwambia umeanza. Nini?
Mtoto akililia wembe.
Mpe.
Asisikia la mkuu.
Uvunjika guu.
Mzala mwiba.
Guu wote tena.
Asawe mwiba unao ila unatuficha sie.
Mimi sina mwiba.
Unao tena mwiba mkubwa tu ila kushirikisha familia yako wewe unashindwa.
Usishindane na mama. Mama anajua kila kitu.
Asa mimi nina mwiba.
Huyu mdogo wako ana mabalaa mtaani huko.
Ndio mama.
Yaani huyu kashakuwa Bruce Lee huyu.
Umeanza.
Sio umeanza, msikilize mama.
Anapiga wazia huyu. Kwa watu anapiga, anavunja miguu. Mbuzi anavunja miguu, akitoka hapo anawafungulia wanaondoka kwenye mashamba ya watu. Huyu bwana mkubwa tabia zake.
Kibenteni utatugia kesi. Na tabia zako kwenye familia yetu hazipo kabisa, ila wewe ndo unataka kuzileta. Unatudhalilisha Kibenteni. Nikuulize swali.
Uliza.
Baba yuko wapi?
Sijui.
Sasa kama hujui, leo ndo nakwambia.
Alafu muangalie kakako anavyokuambia, muangalie sio unaangalia chini.
Baba yetu alishafariki muda mrefu. Sawa?
Mbona hamjaniambia?
Tumeogopa kukwambia kwa sababu wewe bado mdogo, tutakuharibu kiakili. Umenielewa vizuri? Sasa kwa matatizo yako unayoleta hapa, tunalazimika kukwambia kwa sababu umekuwa mtukutu sana Kibenteni.
Wewe mbona unavuta kama bangi afu mimi sisemi?
Eh? Mama, tutazame swala la huyu. Maswala sijui ya mimi kuvuta bangi sijui na nini. Huyu mtoto ana matatizo, anayazusha tu haya. Sasa Kibenteni, sikiliza nikwambie kitu.
Mbona wewe unavutaga bangi afu mimi sisemi?
Hebu nyamaza wewe.
Mbona siwaelewi nyinyi hapa?
Tupo kwa ajili ya kumkanya.
Wewe Kibenteni, sikiliza.
Tabia hii sio nzuri.
Sikiliza nikwambie. Naomba sasa hivi unisikilize misikio yako. Kama usikii, sasa usikilize vizuri.
Mshike vizuri. Shika vizuri, shika vizuri. Ndio.
Usije ukanipa mabalaa mtaani hapa.
Masikio yake yana matatizo huyu. Yanaingilia huku yanatokea huku.
Alafu nikiongea unanikunjia sura unainuka kabisa.
Unyo ni mimi.
Ha!
Mimi mbona nimechoka hapo mnasema sema.
Jamani.
Mama, subiri nimuonyeshe. Maana wewe ameshaanza kukudharau. Kibenteni.
Usiende. Rudi.
Wewe Kibenteni wewe.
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 Wewe nishakujua hasira zako, usije ukamuumiza. Haya rudi. Unataka uende wapi? Unakotaka kwenda wapi? Wewe mkubwa mzima ubambani.
Mama. Haya yote umeyataka wewe haya.
Mimi huyo.
Ndio wewe.
Mimi huyo.
Unamdekeza sana Kibenteni.
We, hii tabia umeianza lini ya kunyosha kidole mimi? Wewe hapo kunyosha kidole mimi? Wewe. Kwa ushakuwa sasa hivi tuko sawa, uongo?
Hapana, hapana mama, sikudharau, hapana. Ni hasira, nimejikuta tu kwa sababu ya hasira.
Unavuta kweli bange? Unavuta.
Haki ya Mungu mama, mimi sivuti bangi.
Hizi nywele nazo kaa vichwa vya kumbi kumbi. Eh? Wewe unavuta kweli bange. Na ndio maana Kibenteni ansikilizi mimi. Kwa ajili yako wewe.
Hapana mama. Usimsikilize yule mtoto mdogo tu.
Ujeuri yule analisi kwako wewe. Wewe mkubwa huna akili, yule atakuwa na akili? Eh?
Nisamee mamangu. Ila mimi sivuti bangi mama.
Nakusamea ila nakupa siku hizi tatu.
Tatu mama.
Naomba uchafu wako ukautoe kichwani. Mshenzi mkubwa wewe. Toka! Toka mbele macho yangu mbwa wewe. Ondoka. Shenzi mkubwa wewe. Wenzangu wanazaa watoto, mimi nazaa mapembe, mtanitoa roho mwaka huu.
Kazi bomba la.
Wewe nisubiri hapo hapo.
Ah,
Wewe nilikwambiaje?
ha?
Nilikwambiaje?
Niache kunywa pombe.
Wewe ulikaidi maneno yangu sio?
Sasa hivyo. Yaani leo ndo nafunga duka.
Wanyi mna sitaki kukuona unanyanyuka twende.
Wewe.
Wewe tembea wewe.
Hakuna shida. Na shida.
Wewe bado upo?
Naondoka babu wangu, nini shida? Hizi nyingine.
Wewe tembea mbele.
Hizi nyingine.
Twende. Ni hatuna raha mtaani kwa sababu yenu kulewa tu mnatupigiza makelele bwana. Ni vipi?
Wewe mwanangu vipi sasa?
Poa safi, inakuwaje?
Safi, mbona kinyonge hapa mjengoni imekuwaje?
Nimeamua kutulia tu hapa, unajua.
Au ndo mawazo nini shemeji kakuchanganya?
Hamna bwana, shemeji atoke wapi bwana nawe?
Ila vizuri nimekukuta. Nilikuwa namuulizia Mr. Tamu, je, umenionea siku ya leo?
Tamu jana si alisema leo atakuwa shamba kwa mamake.
Sasa ukimwona mwambie ratiba ya mazoezini imebadilika.
Imekuwa saa ngapi mwamba?
Saa 9 kamili itabidi tufike mazoezini.
Na hiyo imeisha, tunaingia hapo muda huo mwanangu.
Safi mwanangu, msilete utani ujue.
Utani wapi, mbona kazi inapigwa?
Basi poa, mimi ngoja nipite. Poa poa mwanangu.
Da baridi.
Yenyewe ndugu yangu.
Wewe.
Oya, oya. Mishale ndio hii au sio?
Sana.
Tunatakiwa tupige mazoezi, tuangalie mambo mengine.
Hapa. Nakuonyesha kitu mwanangu. Twende kitu mwanangu.
Au sio?
Anza kuimba
majukumu yako mengi. Sasa mimi bila biti wanangu.
Hivyo hivyo kwanza, hivyo hivyo na bwana.
Eh?
Imba hivyo hivyo.
Mnapenda akapela nyinyi?
Anza hivyo hivyo kwanza tuone.
Kweli?
Hivyo hivyo kwanza tuone.
Baridi. Moyo wangu ni mmoja tu, ukipenda umependa. Mimi sio lover boy boo, wa kuchapa na kusepa. Thamani ya mwanamke naijua, na ndio maana napambana. Iwe mvua iwe jua naumia, ili uweze kung'ara Lisa. We hata kama unipendi usinionyeshe machoni Lisa. Dereva wangu ni macho usizitoboe mboni Lisa. Unachokitaka wewe mimi itwe alioni Lisa. Ulete mabwana zako ucheze nao chumbani. Oya, inatosha wanangu. Weka mzigo
Oya.
Sasa hapo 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 sasa hapo achia biti tuende.
Nini tembee nao?
Achia biti tuondoke.
Kama vipi si kapela hivi?
Achia biti.
Kapela tena?
Haina shida, haina shida. Ngoja tu.
Sasa mbona huja seti mitambo?
Ah, bwana wewe angalia mo beti lipo.
Ndio hii.
Hilo hilo biti au?
Sio hilo.
Ah, hii sio hii.
Biti silo hilo naimbia.
Sio hilo.
Sio hii bwana wewe, mbona hivyo da? Mwanangu una mizuka.
Zinomani waue.
Mzigo huu hapa.
Huo ndio wenyewe mwanangu.
Ushaelewa eh? Eh, hivyo.
Zinomani waue.
Vipi wanangu, mbona mmepoa vipi?
Eh, mizuka basi. Ha? Si kama kawaida yetu. Tunapeana nini au sio?
Tunaamka.
Tunapeana vibe.
Tunapeana
Ah. Hii ni sauti ya tamu wa vitamu hapa, mpenda vitamu. Ukipenda kisos. Kipozeo baba. Moyo wangu ni mmoja tu, ukipenda umependa. Mimi sio lover boy boo, wa kuchapa na kusepa. Moyo wangu ni mmoja tu, ukipenda umependa. Mimi sio lover boy boo, wa kuchapa na kusepa. Thamani ya mwanamke naijua, ndio maana napambana. Iwe mvua iwe jua naumia, ili uweze kung'ara. Thamani ya mwanamke naijua, na ndio maana napambana. Iwe mvua iwe jua naumia, ili uweze kung'ara. Lisa, we hata kama unipendi usinionyeshe machoni. Lisa, dereva wangu ni macho usizitoboe mboni. Lisa, unachokitaka wewe mimi niitwe alioni. Lisa, ulete mabwana zako ucheze nao chumbani. Lisa, we hata kama unitaki usinionyeshe machoni. Lisa, dereva wangu ni macho usizitoboe mboni. Lisa, unachokitaka wewe mimi niitwe alioni. Lisa, ulete mabwana zako ucheze nao chumbani. Lisa, Lisa kipenzi cha moyo, ujue unautesa moyo, ujue unaumiza moyo mama. Nasema bora nilewe nipunguze mawazo, ila kukuacha wewe siwezi mama, kwani umeshazama ndani ya mishipa ya damu, umepenya umeketi kwa wangu fahamu. Lisa, I love you. Lisa, oya mwanangu umo umo tena baba chapa.
Oya. Watoto nyika toto championi chama. Wauni.
Oya kamata mzigo hapo.
Oya baba. Mabebi sweet moyo unavyodunda.
Wa twende hapo.
Tufano moyo wangu unavyokwenda. Ukija kuniacha nitavishwa sanda. Tena niloge tunguli na nyanga we mama.
Mama
Mwenzako nalilia roho yangu, roho inaniuma sana nisipokuona.
nalilia roho yangu.
Ona natuma meseji zangu, taki hata kuzijibu, unauchuna.
Safi safi safi.
Mabebi nalilia roho yangu, roho inaniuma sana nisipokuona. Ona natuma meseji zangu, taki hata kuzijibu, unauchuna vibaya hivyo.
Unajua hapa hapa.
My baby, I like music too much me, because the music my charity, because it's like my blood me, lakini wewe tu zaidi.
Oya oya. Oya hiyo.
Kweli kikuangalia mchumba unanivutia, kikuangalia nyuma umewafungashia, na hilo zigo lako kwa nyuma kama ngamia, tena nalipenda nyuma ukiwatikisia, wanakuzungusha mzuka, ongeza mzuka, zungusha mzuka, ongeza mzuka, basi pandisha moli, wanakumoli, pandisha moli, wanakumoli kidogo, pandisha moli, wauni
Hiyo ndio mwenyewe nataka hivi wangu. Oya. Oya.
amboye. Oya, hadi hapo penyepo au vipi?
Chukia nini kati yangu mimi na wewe? Nasema sina makosa we Bwana, sina makosa we Bwana, wataka kuniua bure kaka, wataka kuniua bure kaka, yule si wako nami si eh?
Baba.
Ah, mama Karibu sana mama.
Vipi baba? Oh. Naona umekumbuka za zamani.
Acha kukumbuka za zamani, lakini pia nimekukumbuka mama, maana nimekaa muda mrefu hapa sikuoni.
Umebandika nini bwana?
Mama, pale nimebandika maharagwe. Si unajua ninavyopenda mwanao?
Sawa sawa.
Sasa yakiwa hapa sinaga muda wa kupoteza.
Kibenteni yuko wapi?
Kibenteni. Aisee, mimi mwenyewe nilivyorudi hapa nyumbani sijamkuta mama.
Eh? Hivyo una akili wewe?
Mama, unamaanisha nini? Huyo hapo mwanao. Huyo hapo. Alafu anaonekana
Kibenteni? Vipi?
Sema wewe, sio unaonyesha onyesha ishara tu.
Kuna nini uko ulikotoka?
Nakutana na mtu.
Sasa ulitaka kukutana na mnyama?
Ha?
Angalia majani mpaka ameng'oka.
Yameng'oka?
Majani yameng'oka.
Eh? Kashika nini mkononi?
Panga.
Eh? Unakumbuka lile sakata? Huyu jana alikuwa ananijibu kiburi, leo kakikuta huyu.
Na yeye atakuwa akakutana naye.
Eh.
Labda huyo mtu yukoje Kibenteni mdogo wangu?
Kwanza hapo hapo, huyu nilimwambiaje huyu? Nilimwambiaje jana?
Ndiyo.
Mtoto akililia wembe sikakatika mpe.
Tena alikuwa anakujeulia mama.
Mzalaula mkuu. Vunjika mguu.
Uvunjika guu. Kasema mwenyewe.
Sasa nani nini ile mwiba ule mwiba nini ule baba, maana mimi mtu uzima tena.
Sasa yale yote.
Ndio huo mwiba tulokuambia.
Naingia ndani.
Wa, ndani unaingia wapi? Wapi unapoingia? Kwanza simama hapa nikuuliza vizuri. Wakati nakwambia ulikuwa unadharau, sasa umekuona kilichokutokea.
Mwambie mama.
Nyumba yenyewe hii kana ni unajificha wapi?
Vile basi vipi unajificha?
Ha, ujificha kwa viroba?
Viroba tunawekea mahindi, wewe umekuwa mahindi.
Aya, wai sasa ukajificha. Akija hapa tena. Baba mimi naondoka.
Eh?
Mimi naondoka.
Ngoja mama, usiondoke. Unaenda wapi?
Mimi naondoka.
Wewe Kibenteni. Hebu ngoja. Wewe unapokimbilia ndani, mimi mwenyewe nina roho vile vile. Kama unaingia ndani twende wote. Wewe unakimbilia ndani kaka uko uniacha hapa, atakusaidia nani wewe ukija nani kwenye masomo yako? Eh?
Aka baba, niondoke wapi? Mimi nipo hapa nyumbani kwangu. Nataka tungaike fagio.
Hujanijibu swali, unataka kwenda wapi?
Nataka ngaike fagio babangu.
Kwa maneno yangu nilokupa hujafanyia kazi sio?
Maagizo gani?
Sikuhusu ule mbuzi wako mdogo mdogo yule. Ndezi wangu jana kidogo aingie kwenye mtego, yani ningemkamata.
Babangu.
Ningemkamata.
Ngoja babangu basi kwanza tusikilizane. Kibenteni na siku ya tatu leo sijamuona hapa nyumbani babangu. Ndio maana unaniona nipo kimya mzee wangu.
Sasa nisikilize.
Ndio.
Ningemkamata. Naona kwanza hujalia. Ninavyokuona tu kwa muonekano wako bado hujalia. Na siku nikimkamata yule, utalia wewe kama mbuzi aliyejizonga na kamba. Yaani nakuhakikishia nikimkamata na mbanika. Hadharani watu wanaona, hadharani nambanika yule.
Mbanika tena babangu. Kwani kafanya nini baba Kibenteni?
Nitakapomkamata ndo utajua kama kafanya nini.
Nani? Hii balaa gani huyu Kibenteni anaoniletea humu mtaani humu? Mungu nisaidie wewe.
Wewe shida yako mwanangu na haraka. Wewe unajua blaza mambo mengi katulia hapo. Watu msingizie. Mbona hamna muda mrefu anatoka bwana wewe.
Sio kweli ndugu yangu, toka tumekaa na wewe.
Ah. Wewe naye bwana wewe jamaa sisi. Wewe unajua watu wenye hela naye bwana, wewe unakuwa kama vile hujui bwana.
Hata kama.
Ah? Wewe tufanye subira mwanangu. Yule ketoa, yani wewe pale mwenzio, issue zake ketoa hela katoa hela kweli. Hana mambo mengi yule. Yule issue yake nayo. Wewe mambo uvumilivu. Na unajua mwanangu kwamba basi ni mazingira gani alafu kuna mtu ambaye sasa mhitaji kwa baadaye. Eh. Unaona? Sasa unaposema labda kimazingira fulani ingekuwa nini?
Hoya.
Vipi mwanangu?
Niambie mwanangu.
Kama kawa.
Fresh.
Fresh.
Kama kawa.
Alo kama kawaida.
Ndiye mwanangu.
Mudi. Kama kawa.
Karibu mwanangu.
Niambie.
Isee mwanangu. Kitambo. Umeadimika sana mwanangu.
Alo muda mrefu sana kweli kabisa mwanangu.
Mbona umeadimika hivyo?
Majukumu ya kifamilia ndugu yangu. Yaani amenikabili vibaya jamani mwanangu. Sio utani.
Hata kama mwanangu sio kweli. Kuna
Taarifa zinakuhusu wewe na taarifa hizo sio nzuri.
Zipi?
Inasemekana umekuwa mlevi sana.
Mimi?
Sasa wewe unauliza tena nani nazungumza naye?
Acha hizo mwanadamu. Mimi nitakuwaje mlevi bwana?
Mwanangu umebadilika sana.
Wewe hizo habari umezipata wapi?
Asilimia 99.9.9 naamini kwamba we ni mlevi kwa sababu umekata kabisa hata kuja mazoezini mwanangu.
Ah, mwanangu, yaani umesikia? Hiyo sio ya kweli. Sio ya kweli mwanangu.
Kumbe ukweli uko wapi?
Ah, ukweli kwamba unajua mimi harakati majukumu ya kifamilia yamenikabili nyumbani. Sio mimi nalewa.
Yaani mimi naamini hivyo kwa sababu sawa, yaani maneno yanayozungumzwa sawa na wewe kutokuja mazoezini ni vitu ambavyo vinaendana, na mimi lazima niamini katika hilo.
Eh.
Sasa mwanangu, mimi nakwambia ukweli.
Acha kulewa.
Sawa?
Ah, wewe umeniona?
Umeona mwanangu, huyu ni mwanao wa karibu sana.
Huyu mwanangu, lakini mimi nakwambiaje?
Sawa?
Wewe ungejua.
Kama huyu anajua taarifa zako, mi sina haja tena ya kuanza kudiscuss hapa. Naamini kwamba hizi taarifa ni za kweli, ila sasa hapa sio sehemu ya kurumbana.
Ah. Mimi nakwambia mwanangu.
Kama kweli ni mlevi, acha hii tabia, sio nzuri.
Ah?
Mimi nakwambia, na utaharibikiwa pia. Umenielewa vizuri?
Jamaa huyu.
Acha kulewa babu. Kweli ndio nakwambia.
Mimi sikai sana wanangu. Napita naelekea zangu kwa Jabiri.
Ujabiri?
Ya.
Ah!
Naenda kwa ajili ya kuweka mipango yetu sawa ya music.
Sie.
Mazingira sawa kwa ajili ya mazoezi, si unajua? Sasa hivi sisi tuko fire, yani tuko moto.
Sie.
Na wewe mwanetu umetukataa ila baridi, lakini kama kweli unalewa mwanangu, achana na ulevi.
Eh. Ah, mimi silewi mwanangu.
Sawa.
Acha pombe babu.
Sasa vipi?
Na.
Utaibuka mazoezini?
Eh, hapa tutaonana yani Mungu akipenda, kwa sababu hapa namsubiria.
Mimi
Namsubiria brother, si unajua?
Freshi. Sema nini? Mimi natoka wanangu.
Ah, sema nini? Yule dogo le Sabiti yupo?
Kama kawa, niko naye siku zote.
Da. Aisee. Sema kuna kitu nimekiandaa mwanangu fresh kama nitatokea mazingira Mungu akileta heri.
Mambo yote. Sawa? Njoo mazoezini. Ndio tutazungumza vizuri.
Baridi askari wangu. Mimi sikupingi, si unajua brother mwenyewe hapendi makera afu ana masekere yake ndani imetulia huko.
Au sio? Hivyo. Usije ukafeli sasa mwanangu.
Hamna shida. Mwanangu sio hivyo mwanangu.
Kweli mimi nakwambia mwanangu, Sonya wewe sio wa kulewalewa mwanangu.
Umesikia? Da, mimi nalewaje mwanangu?
Wewe una kipaji kikubwa mwanangu, sio wa kulewalewa wewe. Unakuwaje mlevi askari wangu wakati wewe hapa mzuri?
Nisalimie Sabiti mwanangu. Sasa mimi namsubiria brother hapo, si unajua?
Usiwaze, ila hivi
Baridi
Eh.
acha mwanangu.
mwanangu.
Mimi mbona situmii mwanangu, sema wewe mwanangu umekalili.
Oa poa.
Ah, wa vitamu huyo.
Oya.
Unasema nini?
Sasa kajua kama unalewa.
Itakuwa kuna wanoka kwa sababu yule mshikaji hajawahi kunifumania hata siku moja. Mimi nakwambia. Umeona? Sema inawezekana maneno ya kibinadamu. Mimi huyo hajawahi kuniona hata siku moja napiga mambo.
Wewe msanii mzuri ndugu yangu, acha kulewa, kaimbe. Wewe vipi bwana?
Ah, sasa mimi afu inakuwaje sasa? Unajua mambo yetu. Sasa tuachane na hayo mwanangu.
Mume wangu. We baba we.
Niambie.
Mimi sina kuita lakini tangu ndani.
Sawa.
Unaenda wapi muda huu?
Naenda kwenye shughuli zangu.
Muda huu.
Eh, sasa mimi unataka nitoke usiku? Nikitoka asubuhi unaniambia oh, sijui ajaje. Sasa nini? Mimi naenda kutafuta hela turudi.
Unakumbuka jana usiku umerudi nyumbani ukaomelewa? Kwa ndo na sasa unaenda tena kulewa?
Sina maana hiyo. Naenda kutafuta hela turudi tupate riziki.
Kumbe na ukirudi umelewa?
Mimi.
Wewe ndio, kwani mimi naongea na nani hapa? Sinaongea na wewe.
Jana mimi nimelewa. Wewe bwana niachie bala lako wewe.
Unajizima data au sio? Sitaki tubishane sana. Nenda, ila hakikisha leo unarudi ukiwa mzima. Usirudi kama ulivyorudi jana. Ukirudi umelewa,
Haitotokea, haiwezekani.
hakikisha hapa ufiki. Yaani ukishajiona kabisa umelewa, hapa usifike.
Yaani
La sivyo, sina maneno mengi na wewe.
nyumba ya kwangu mimi afu nisiingie.
Utajua wewe kama ya kwako au umepangishwa. Siongei tena. Utakuwa umenielewa. Nenda.
Sitolewa bwana nawe mambo mengi. Ah.
Mimi ndio nishakwambia hivyo. Wewe nenda.
Narudi nyumbani, narudi nyumbani kwangu, narudi nyumbani kwangu, pombe na raha yake. We bibi, mke wangu halali, mama chanja, ubavu wangu, tulizo la moyo wangu, nimerudi leo, narudi nyumbani. Wewe nisikie, umetulia mke wangu. Yaani mimi nikikutazama najiona mtu mwenye nguvu, mwenye pawa. Wazungu wanasema wewe unachambua mboga mke wangu. Mke wangu umetulia, toto ya nguvu. Yaani wewe unajua nimekuja kwenu nyumbani kutoa mahali. Wewe mwanamke mzuri, Una adabu na heshima. Na nimekuja nyumbani kwenu kama neema Mwenyezi Mungu ametunuku.
Kwa hiyo safari uliotoka hapa asubuhi ulienda kulewa.
Kulewa mimi ndio zangu.
Jana umerudi hapa umelewa. Leo tena hivi mwangu una akili kweli?
We mke wangu hao matusi. Sina heshima.
Leo hapa ataonekana nani mwenye heshima au ana heshima. Umeona kile kibanda? Shangazi yangu.
Uende kwa shangazi yako ufuate nini?
Naenda kwa shangazi yangu, sitarudi hapa mpaka utakapoacha pombe.
Wewe
Nimekwambia naondoka. Kila siku mipombe nishachoka.
mimi nikae na mbwa kule, nikae na mbwa mimi.
Ndio utalala leo.
We
Utalala pale leo na mbwa zako.
we mwanamke unajeuri.
Utajua mwenyewe ndo.
Siwezi nikalala na mbwa mimi wewe.
Yani nimekwambia ukija kwa shangazi yangu, naondoka kwa shangazi yangu. Na utakaponitaka mimi, sirudi kwako mpaka utakapoacha pombe zako.
We
Ndio nishakwambia.
wewe umenidharau mimi na mbwa. Jua wanawake wengine hawajui thamani ya mwanaume. Mimi nimelewa na hela zangu wanisaidii kutafuta, nikalale na mbwa wana wazimu ng'arabu.
Walisema ninywe bangi kila sana. Wewe. Walisema ninywe pombe mpaka nikojoe. Wewe vipi mtoto wangu? Nipishe hapo nipite. Unioni? Yaani ongea.
Na humu ndani leo usiingie.
Lete sabuni. Kisasa. Yaani? Mimi naondoka, hamna shida, hamna shida. Utajua pa kulala. Eh. Yaani mimi nawaambia maji. Nyumba yangu? Yaani kweli mijitu mingine sio poa.
Hii pombe yenyewe hata kama nikizungumza haitoweza kusaidia nyumbani mke wako.
Baba, hebu subiri kwanza.
We mtoto we, nipishe nipite.
Hivi kwa tuzima wote huo unalewa?
We ulionapi watoto wa leo? Hebu pisha, hebu nipishe bwana.
Mimi naomba hilo moja. Nakwambiaje? Acha pombe.
We
Acha pombe. Acha pombe, jali familia yako.
niache pombe? Wewe unajua wewe pombe mimi nalewa kwa vipi? Hela za kwangu mimi wewe vipi? Hebu nipishe nipite.
Acha pombe, jali familia.
We. Hebu nipishe nipite bwana.
Nakwambia hivi, acha pombe, jali familia.
Mtoto huyu vipi? Hebu nipishe nipite. Wewe.
Acha pombe, jali familia yako.
Mtoto huyu wewe umetumwa. Hiyo akili yako mtoto.
Shogangu.
Karibu.
Asante.
Karibu bwana.
Asante.
Za huko.
Uso nzuri.
Kuna nini shoga yangu?
Yaani bora hata wamekukuta mume wangu.
Eh. Eh. Kwanza mbona umetokea huko wakati kwako huko? Kulikoni?
Mume wangu.
Eh.
Mume wangu sasa hivi pombe ameifanya dozi.
Mm.
Asubuhi, mchana, jioni, yeye ni wakulewa pombe.
Baba yule hajaacha hizo pombe.
Hata hajaacha. Kwa hiyo ndo nikaamua niende kwa shangazi.
Ah. Upo kwa shangazi yako? Mimi niseme kwanza maamuzi uliochukua mazuri. Mwanaume mlevi shoga yangu sasa hivi hana maendeleo. Shoga yangu nakushauri hata mimi usirudi nyumbani kwako.
Kweli.
Ah, mwanaume akiwa mlevi hana maendeleo shoga yangu.
Sasa mimi najua ataacha lini.
Ah, yani mchunguze ndani ya wiki 3 aiza hata mwezi. Ili aache kabisa tabia zake za kunywa. Sikushauri kwa hilo. Sikushauri shoga yangu.
Haya mwaya, nashukuru kwa ushauri wako. Basi ngoja mimi nianze.
Haya. Ah, pole shoga yangu na ndoa yako. Ndio maana mimi sitaki ndoa. Mwanaume mlevi. Niondoke mtoni mimi.
Wewe na mwalimu gani yule? Ukikosea kidogo ukipiga tu.
Punguza stress. Ukiwa unakunywa pombe unapunguza stress. Haijalishi na kunywa mara ngapi kwa siku, ndiyo kitu kwangu. Haijalishi pombe na kunywa mara ngapi kwa siku, hii pombe kwangu mimi ndiyo kitu. Pombe ninapokunywa pombe inapunguza stress.
Ehe. Wewe na mimi tulipanga nini?
Wewe unanitoboa bwana wewe.
Tulipanga nini na mimi?
Niache pombe.
Haya, hapo umeacha pombe.
Wewe mimi nitaachaje pombe? Au wewe katoto kadogo ya mnai. Wewe uniache pombe ya mnai. Wewe.
Kwa hiyo mimi kunguni kadogo yani.
Kunguni yule anataka ili kwambie kunguni aliyebamanduka kwenye yai.
Mimi nataka kuonesha ukunguni wangu.
Wewe yani lile wewe mtoto anyumiza bwana.
Kuonesha. Utaendelea kumwachia mke wangu kuja leo.
Acha.
Utaacha, unaacha pombe, unaacha cha.
Acha pombe
Utaacha, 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 utaacha.
acha. Mtoto unaniua. Acha pombe.
Pombe utaacha, utaacha.
Acha pombe. Acha mtoto unaniua.
Utaacha, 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 utaacha pombe.
Acha pombe.
Utaacha kumwachia mke wangu kuja leo.
Acha pombe.
Utaacha. Utaacha kumwachia mke wangu kuja leo.
Acha pombe.
Utaacha, utaacha, utaacha. Pombe, utaacha.
Acha pombe. Mimi nacha pombe.
Utaacha, utaacha.
Nataka pombe mimi. Nini unamwaga na pombe? Wewe mtoto. Una mbaya. Utaniua. Utaniua mtoto. Siwi pombe.
Nimemfundisha adabu.
Ona mbaya mtoto wewe. Unanipiga mimi.
Sio mtu sana, ila nikajikuta kwamba yaani hali fulani kwamba
Mwanangu, unatakiwa uoe sasa, umri unakwenda baba.
Ninachokisubiri mimi mama, sijapata mke bado wa kuoa.
Ah, baba wewe usinidanganye, yule anakuja kuja ndani, mimi umri umepita baba, nataka mkwe.
Ah. Umeshaanza mama.
Nianze nini sasa?
Ah, hapana mama.
Wakati namuonaga onaga kabisa anakuja hapo.
Sawa. Lakini maisha magumu.
Maisha magumu mwanangu, kama vile ushazoea, nimebandika maharage. Au ungekuwa na mama.
Sawa. Lakini mama mimi nitaoa mke yupi?
Kwani wanawake hamna?
Wako mama, lakini wale watulivu. Sasa ngoja mama tuangalie mwaka huu.
Unachelewa chelewa.
Vipi mama?